Ya Rabbi, mmiminie katika pana katika rehma zako, ili ziwe sababu ya yeye kupata sahali katika maisha hayo ambayo anayaishi hivi sasa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kwa hiyo tuwashukuru sana wazee wetu hao na tuwaombee dua sana, Mwenyezi Mungu awalipe kwa makubwa waliofanya kwa nchi yetu. Hii ni sadaka, mimi nasema mapinduzi walioyafanya, kujitolea muhanga ni sadaka kubwa kwao kwetu, na inshallah iwe ni sababu ya wao kwenda katika pepo ya Firdaus. Sasa tuachane navyo hivi, sisi tulinde mapinduzi yetu, tuyaenzi mapinduzi yetu, tuyaheshimu mapinduzi yetu. Vizazi vyetu hivi tulivyo navyo wanatakiwa waijue historia hasa ya Zanzibar ikoje. Kwa nini tukafika hapa? Kulikuwa na ubaguzi mkubwa kipindi hicho. Ubaguzi sasa haupo. Waliosababisha hayo ni nani? Ni wana mapinduzi ambao walijitolea muhanga katika kile kipindi ambacho mapinduzi yalifanyika. Maana tunaambiwa mapinduzi yamefanyika tarehe 12, lakini kulikuwa na maandalizi makubwa. Ndio kama hivyo watu walilindwa wakafichwa, mipango ilipangwa na mikakati. Kwa hiyo kulikuwa na muda ule wa kuyafanya haya, lakini kilele ni ile siku ambayo tuliamkia tarehe 12 Januari 1964. Chengine ambacho nataka kuzungumza ni kwamba sababu ya serikali kuamua wiki hii kuwa ni wiki ya mashujaa, hususan wana mapinduzi wetu hawa, ni kuonyesha utayari wa serikali kuyaendeleza mapinduzi haya. Nimeambiwa hapa familia hizi zina shida, familia zingine zinahisi kama hawatizamwi. Mimi nakuahidini nitalichukua hili kwa sababu natakiwa nikatoe ripoti huko nilikotumwa, nini kinahitajika. Tuwe sasa na mfumo maalum wa kuwaenzi hususan familia hizi ambazo zinatokana na wanamapinduzi wetu hao. Kwa hivyo hili na ahadi nitalichukua na nitalifikisha, msiwe na wasiwasi kwa hili.
Wanatakiwa wajazwe kichwani kujua kwa nini mapinduzi yalifanyika Zanzibar. Tukikosea wale siku moja watakuwa wanaitwaje siku hizi? Gen Z. Sasa watakuja na Gen Z zingine huko kutoka Kenya, kutoka wapi, watawarubuni hawa vijana wetu. Historia ni kitu muhimu sana. Bahati nzuri historia ya Zanzibar, wanaoandika vitabu sasa hivi ni wapinzani wa Zanzibar. Ukisoma vile vitabu vile, hata mapinduzi ya Zanzibar wanasema waliopindua Zanzibar wote wageni, wanamtaja Okello na wengine wengine. Wanafanya hivyo kwa sababu sisi vitabu vyetu ukisoma history, ukiacha kile miaka 10 ya mapinduzi, sijakiona kitabu kingine mheshimiwa. Na hata dukani sasa hivi hiyo miaka 10 ya mapinduzi hakipo kile kitabu. Ni kila mimi kutafuta vitabu hapa mpaka nje, vitabu vilivyoandikwa vyenye msimamo vingi wameandika wenzetu kujitetea.